Hujalazwa popote wala hujauguza. Kwa nini usishangazwe na rehema za Bwana? Kwani wewe ulimpa nini Mungu? Ulimpa nini Mungu akakutendayo? Kama si rehema za Mungu tu, kama si rehema za Mungu, ulimpa nini Mungu? Shangazwa na rehema za Mungu. Wengine walijua usingefika leo, lakini umefika kwa sababu ya rehema za Mungu. Kwa sababu ya rehema za Mungu umefika leo. Nashangazwa na rehema za Bwana. Mkono wa Bwana umekushika, mkono wa Bwana umeshika maisha yako. Mungu ameshika familia yako, ameshika kazi yako. Mungu ameshika kazi za mikono yako. Mungu ameshika afya yako. Wewe mwenyewe ni shahidi kwa namna ambavyo umepigwa vita kwa namna ambayo sio ya kawaida. Akatoa na sadaka. Alipotoa na sadaka kwenye ile madhabahu, Biblia inasema ile sadaka aliyotoa ikawa harufu nzuri ya manukato ikafika mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sikia hilo neno.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 15 mpaka wa 22. Biblia inasema Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina, wewe na mkeo na wanao na wake zako na wake za wanao pamoja nawe. Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe chenye mwili, ndege na mnyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, wajae katika nchi wawe na uzazi.
Amekaa kwenye safina siku 40 usiku na mchana. Alipotoka tu kwenye ile safina, cha kwanza alichofanya ni kujenga madhabahu. Kamjengea Mungu madhabahu, akatoa sadaka pale. Nini alichokuwa anatafuta? Alikuwa anatafuta kumshukuru Mungu aliyemnusuru na ile gharika, lakini alikuwa anatengeneza uhusiano wake na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ile madhabahu Mungu alikuja akabariki na akasema kitu cha ajabu sana kwenye ile madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Ile madhabahu iliyojengwa na Nuhu, Mwanzo 8 mstari wa 15 mpaka wa 22. Tukaangalia kipindi cha Musa, wamepigana ile vita na Amaleki. Musa akajenga madhabahu. Ile madhabahu akaita Jehova Nisi. Akasema Bwana ameapa atakuwa na vita na Amaleki milele. Kwa hiyo tukaona pia madhabahuni ni mahala pa maagano. Tungekuwa tumejenga hapa, pangekuwa pako juu kidogo, pana step kidogo, huko ni chini. Kwa fasiri nyingine ya madhabahu ni mahala palipoinuka, palipotumika kwa ajili ya kutolea sadaka. Na nikafundisha madhabahu inayojengwa kwa ajili ya Mungu, Mungu anakuja na kubariki. Madhabahu iliyojengwa kwa ajili ya Mungu, Mungu anakuja na kubariki. Na madhabahu inayojengwa upande mwingine wa pili wa nguvu za giza, nayo inaleta laana katika hilo eneo, na huwezi kufanya chochote. Sikilize jioni ya leo, kama huna madhabahu huwezi kufanya chochote kama huna madhabahu. Kwenye madhabahu inaweza ikarudisha nyakati na majira vilivyopotea kwa jina la Yesu. Madhabahuni sema muda nchi dumupo, wakati wa kupanda na kuvuna havitakoma. Wakati wa mchana na usiku, anaosema mchana na usiku, maana hata mchana na usiku majira yaliharibika. Kwa madhabahu iliyojengwa mahala pale, ile madhabahu iliyosimamishwa mahala pale ilirudisha majira na nyakati. Bwana Yesu apewe sifa. Vilirudishwa wapi? Madhabahuni. Kwa hiyo mpaka leo kwa madhabahu ambayo amejenga Nuhu tunaupata mchana na usiku, tunapata mvua za vuli, tunapata na masika, tunapata na kiangazi, tunafurahia madhabahu. Nasema majira na nyakati havitakoma. Kwa hiyo tunajifunza ile gharika, ile dhambi wanadamu waliofanya, Mungu akafuta nchi ya kipindi kile, kila kitu kilifutwa. Nenda ikusaidie. Ile madhabahu ya nuru ilirudisha uumbaji mpya. Ile madhabahu ilirudisha uumbaji mpya kuanzia kwenye uchumi mpaka kwenye nyakati na majira kwa jina la Yesu. Asingesema muda nchi dumupo.
Asingesema muda nchi idumupo. Nakwambia na mimi nakutamkia muda nchi idumupo, ukijenga madhabahu ukilima utapata.